Hello mwanamchezo, natumai umzima wa afya kabisa, umeamka salama. Karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani, ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali zilizotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na sajili mbalimbali, kwani dirisha kubwa lishafunguliwa barani Afrika na hasa hasa kwenye NBC Premier League ya Tanzania. Hivyo mwanamchezo, leo tunazungumzia ujio wa Feisal Fei Toto kutoka Azam ambaye alikuwa anakipiga sana Azam, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Hivyo matajiri wa Simba Sport Club wameonyesha nia ya kutaka saini yake huyo Feisal Fei Toto, kwani hadi sasa Azam na ni klabu yake amefungia mabao 19 na kuasisti 8. Hivyo Simba wameona ni eneo sahihi kabisa ambayo atakuja kuitumikia Simba na kuweza kuipa ushindi na kuweza kuiboresha timu yao kuelekea mashindano ya 2024 2025 na hasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika atafanya vizuri. Hivyo Simba wana amani hiyo na wanaamini kuwa Feisal Fei Toto, kwani bado ni kijana sana kwenye soka, hivyo atafanya vizuri kuelekea mashindano yote ambayo atashiriki Simba Sport Club. Vile vile mwanamchezo, Simba wametoa dau nono kwa Azam, kwani wao ndo wanahitaji sana saini ya Feisal Fei Toto, kwani ameonyesha kiwango kizito sana kwenye klabu hicho, kwenye klabu hii ya Azam Football Club. Vile vile mwanamchezo, uongozi wa Simba baada ya kukaa kwa pamoja na kufikiri ni namna gani ili waweze kuboresha kikosi na kuanza kuwapa thank you wachezaji ambao hawatakuwa nao kwenye msimu ujao, na walianza na John Raphael Bocco, wakaja na Saido Ntibazonkiza na Chilunda. Pia jana walimalizana na Jose Luis Miquissone. Pia leo wataendelea kuboresha kikosi kwa kuwapa thank you, lakini za chini chini wanafanya sajili kimya kimya ili kuweza kukiboresha kikosi chao kuelekea msimu wa mashindano 2024 2025, kwani sasa hivi washamalizana na Feisal Fei Toto kutua Msimbazi, kwani ili kuweza kuitumikia Simba kwa moyo mmoja wote kabisa, kwani Feisal kafichua siri ya kwamba Simba anaipenda, hivyo ataitumikia kwa moyo wote kabisa kuelekea mashindano yote 2024 2025. Vile vile mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu Feisal Fei Toto kutua Msimbazi? Na tuambie Simba wamepotea au ndio hivyo wako kwenye eneo sahihi kabisa la kuweza kuimarisha kikosi chao kuelekea mashindano yanayokuja. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa kwa 100% kabisa, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani na tetesi kwa ujumla. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante. Hello.